Kwa majina naitwa Koplo Iqbal Ahmed Nyantaba, mimi ni afisa habari na elimu kwa umma kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tuko barabarani leo kwa ajili ya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, hasa kwa upande wa vyombo vya usafiri na usafirishaji, ambapo kwa vyombo hivi tunakagua kwa ujumla mifumo ya umeme, tunatoa elimu kwa madereva namna ya kutumia vifaa vya awali vya kujikinga na madhara ya moto, portable fire extinguisher. Lakini katika operesheni hii tumeanza hasa kukagua bajaji, ambapo kwa bajaji madereva tulishawapatia elimu ya kutosha mara mbili. Tumehudhuria kwenye vikao vyao tukawapa elimu namna ya umuhimu kwanza wa kuwa na mitungi ya kuzimia moto, lakini pia umuhimu wa kuleta vyombo vyao Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kukaguliwa, fanyiwa ukaguzi na kinga hasa na athari ambazo zinaweza zikatokea wakati wanavitumia barabarani. Tunawafundisha namna ya kutumia vifaa vya awali, lakini baada ya kuwapa elimu hiyo tunashauri nini arekebishe. Kwa mfano, kwa upande wa bajaji, umuhimu wa kukagua bajaji hizi. Bajaji hizi kila baada ya mwezi mmoja hadi miezi miwili lazima tunakuwa tuna tukio la bajaji kuwaka moto barabarani, lakini tukaja kugundua kwamba madereva hawana uelewa, hawana elimu ya kutumia vifaa vya awali vya kuzimia moto. Kwa hiyo lengo kukutana na madereva moja kwa moja barabarani, kuwakagua, je, wana vifaa, na kama wana vifaa hivi vya kuzimia moto wa awali, je, wanajua namna ya kuvitumia? Ndio lengo la sisi kuwepo leo barabarani, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kuwapatia elimu kwa ujumla wake na kuwahamasisha wafike kituoni Njombe, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa ajili ya kukaguliwa vyombo vyao kwa ujumla. Lakini hatukagui bajaji tu, tumeanza operesheni yetu kwa bajaji toka tarehe 20 mpaka 23, na zoezi hili ni endelevu. Kwa hiyo tumeanza toka tarehe 20, 21, 22 walikuwa wanaleta kituoni, lakini zoezi hili hatujalisitisha, ni endelevu. Na zoezi hili tumeanza kwa bajaji, lakini tutakuja na vyombo vingine vyote. Lakini leo tumesimama barabarani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hasa kuzikagua bajaji na kuwapatia elimu madereva kwa ujumla wake. Na endapo sisi tunafanya ukaguzi na watu wakapewa elimu ya matumizi ya hivi vifaa vya awali vya kuzimia moto, mioto barabarani itapungua. Lakini pia hatuwapi elimu tu ya kuweka vifaa na kuvitumia, lakini pia tunakagua vyombo vyao. Kwa hiyo hii inasaidia kupunguza ajali barabarani kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini pia kupunguza gharama za zisizo za lazima katika kufanya maokozi, na pia kupunguza athari zinazoweza kuleta utarishi wa watu kupoteza maisha barabarani. Majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni yafuatayo. Cha kwanza ni kuokoa maisha na mali. Tunaokoa maisha then tunapata mali. Lakini kitu kingine, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linahusika katika ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto kwenye majumba na kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji. Lakini pia ni ujuze umma. Namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114. Tunapatikana nchi nzima kwa mitandao yote, lakini pia namba hiyo ni kwa ajili ya kupewa huduma ya maokozi aidha ya maisha au na mali. Na ndio maana tunasema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kazi yetu ni kuokoa maisha na mali. Namba yetu ya dharura ni 114.
Kwa majina naitwa Richard Luganga, ni mwenyekiti wa bajaji Njombe mjini. Cha kwanza nilipongeza kwanza Jeshi la Zimamoto kwa kutambua swala hili kwamba bajaji kufungiwa mitungi ya zimamoto au tuseme fire extinguisher kwenye bajaji zetu, kwamba swala limekuwa lina umuhimu kiasi gani. Swala hili limekuwa lina umuhimu kutokana na mazingira ambayo yalikuwa yatukumba sisi bajaji kadha wa kadha. Tuzungumzie mfano, kuna miaka miwili mitatu hapo nyuma ambapo mimi nimeingia kwenye kuendesha bajaji kadha wa kadha zilikuwa zikipata majanga ya moto, na tulikuwa tukishindwa kuyakabiliana nayo mpaka wakati mwingine bajaji yote inaisha, inaungua mpaka inamalizika bila kuchukua hatua yoyote. Kila mmoja akifika pale anaona moto umekuwa mwingi, anakimbia. Ili hali moto ule ulianza kuwepo tokea wakati chanzo chake ni kidogo sana. Lakini wakati mwingine imekuwa ni bahati askari, hususan kama kuna bajaji moja iliungua Roman pale, askari wa FFU walikuja kusaidia kuzima. Kuna bajaji nyingine ilikuja kusaidiwa kuzimwa na jeshi la zimamoto lenyewe kwa sababu alikuwa anapita. Lakini kutuletea elimu hii na fursa hii itakuwa ni jambo la heri zaidi, kwa sababu wametupatia mafunzo ya kwanza namna gani mtungi ule tutatumia katika kuzimia bajaji zetu, lakini pia wamefanya ukaguzi kwenye vyombo vyetu sisi na kutuambia wapi penye mapungufu tukarekebishe. Sasa rai yangu mimi kwa madereva wa bajaji au kwa madereva wenzangu wa bajaji au kwa madereva Madereva wanachama wa bajaji ni kwamba swala hili walipokee na walipokee kwa mwitikio chanya, kwa maana kwamba tutakuwa salama sisi na vyombo vyetu pamoja na abiria wetu. Na mbali na hivyo pia swala hili madereva wasione kama wanaonewa na wasione kwamba utaratibu huu haupo. Dunia hii kwa sasa inabadilika na mambo yanaenda kasi. Chanzo kidogo cha moto kinaweza kusababisha kupoteza mtu uhai au kinaweza kusababisha madhara makubwa zaidi hususan kwetu sisi.